Ikhwani fillah, kama tahaddathna bil ams, la zala hadithuna ya'khudhu tariqahu hawla qasas al-anbiya, wa qissatuna al-yawm nazkuru shay'an an sayyidina al-Khalil Ibrahim alayhi wa ala nabiyyina as-salatu wassalam. Jana tulieleza masiru qaumi Ad, qaumi Thamud ambao ni qaumu Saleh, na tukakuta ni inakupa kitu ambacho unaweza kujua kutokamana na ile sauti inavyorindima katika masikio yako. Utajua hili neno kuna kitu linamaanisha, sio kitu cha kawaida. Kama wamakaru makran kubbara, na utajua hivyo vitimbi vilikuwa vikubwa. Kubbara, neno lenyewe yuabiru an maaniha, linakupa picha halisi kwamba hivyo vitimbi walivyovifanya vilikuwa ni vikubwa sana. Na neno hili hapa leo katika Suratu Shams, kadhabat Thamudu bitaghwaha idh inba'atha ashqaha faqala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqyaha, mwacheni ngamia wa Mungu na kinywaji chake. Fakadhabuhu faaqaruha fadamdama alayhim, yani kawaponda ponda, damdama yudamdimu. Hii inakupa wasfu adhabu ya Mwenyezi Mungu juu ya watu wa Saleh ilikuwa ni ngumu kiasi gani. Fadamdama alaihim rabbuhum bidhambihim fasawaha, wote akawaika sawa katika adhabu. Wala yakhafu uqubaha, na Mwenyezi Mungu hachelei mwisho wake itakuwaje, kwa sababu haulizwi na mtu. Hapa duniani utakachokitenda chochote, kuna masuli atakuuliza kwa nini umefanya vile, na mwisho unaweza kuishia mahali pabaya. Lakini nani anamuuliza Allah? Hakuna anayemuuliza. Wewe mtoto wako mwenyewe mtie adabu, lakini akienda polisi akikushtaki watakuuliza kwa nini ukampiga, na pengine ukafungwa. Watu wanaosema wao ni human rights wanaangalia human rights, haki za binadamu, watakushtaki, watakupeleka mbio kwa sababu ya jambo lako ambalo linakuhusu mwenyewe. Pengine mtoto wako akukosea adabu, hataki kusali, hataki kufanyaje, lakini yeye anakushtaki na unachukuliwa hatua. Lakini Allah la yusal amma yaf'al wa hum yusalun, haulizwi analolifanya, anafanya mwenyewe anavyotaka. Sisi sote ni bidhaa zake, anafanya anavyopenda. Baada ya kupotea na kuangamia kwa qaumi Saleh, sasa tunakuja kutizama kisa chengine cha Sayyiduna Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Baada ya Nabii Saleh, kwa taratibu alikuja Nabii Ibrahim. Ibrahim ni jina la Siriania, maana yake abun rahim, baba mwenye huruma, baba mwenye huruma. Na hapa tunaweza kusimama tena kama tulivyoona kwa Nabii Allah Nuh alivyoitwa Adam wa pili, na Nabii Ibrahim naye anaitwa Abul Anbiya, kwa sababu mitume wote watakaokuja tutakaowataja huko baadaye nao ni kizazi cha Sayyiduna Ibrahim, ndio akaitwa baba wa manabii na ni mgombaniwa kwa hakika. Dini zote zinamgombania zilizokuwepo hapa duniani zinazojitangaza, Uyahudi, Uislamu na Unasara, wote wanasema Ibrahim ndio marjiul akbar ya dini zao. Lakini Qur'ani inasemaje kuhusu Nabii Ibrahim mgombaniwa huyu na umma zote? Anasema Qur'an, Mwenyezi Mungu anasema jalla jalaluhu, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima.
Hizi dini zenye kumgombania zote Mwenyezi Mungu anazikana. Am taquluna anna Ibrahima kana hudan au nasara, mmepata wapi ushahidi huo kwamba alikuwa mnasara au Myahudi? Yani akiwa na dini hizi mbili. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima, hakuwa isipokuwa Muislamu safi, tena aliyeacha mila zote za Kiyahudi na Kinasara na kishirikina na Kiauthan, akawa musliman, na yeye ndo alotupa sisi jina la muslimin. Kwa hiyo utakuta matendo mengi na itikadi nyingi na mambo mengi yanarudi kwa Nabii Ibrahim na mitume wengi vile vile, kwa sababu walizaa watoto wawili hawa ambao Ishaq akiwa ni mdogo na Ismail akiwa ni mkubwa. Na kutoka kwa Ishaq ndio wengi katika mitume wa Bani Israili wametoka huko. Kutoka kwa Ismail ndio mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndo babu yake wa mwisho pale. Kwa hiyo ndio maana tunaambiwa ni Abul Anbiya, mtiririko wa mitume wote baada ya Bani Israil wametoka hapo. Na vile vile mtume wa mwisho Nabiyuna Muhammad ametoka katika tawi la pili la Sayyiduna Ismail alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Kwa hiyo Ibrahim ana kituo muhimu sana hapa. Na baada ya watu kuwa ni wenye kuabudu masanamu kama walivyokuwa wakiabudu umma zilizopita, kama kawaida yake Allah alimpeleka Nabiyullah Ibrahim kwenda kuwatoa katika kiza kuwapeleka katika nuru. Ibrahim baba yake alikuwa akiitwa Tarikh. Tarikh ni jina lake halisi, na alikuwa na nickname, laqab, akiitwa Azar. Azar na ndilo lilotajwa katika Qur'an. Zipo kauli kwamba Azar hakuwa baba yake, alikuwa ni ami yake, lakini kauli hii ya wengi katika wanachuoni wa historia kwamba Tarikh ni jina la babake, lakini nickname yake, laqab, alikuwa akiitwa Azar, na maana ya kuitwa Azar liannahu kana yuaziru qaumahu, kwa sababu alikuwa akiwasaidia watu wake. Masanamu yaabudiwe yanavyoabudiwa, lakini ikiwa masdar, chimbuko ya yale masanamu yanayoabudiwa yalikuwa yanatoka katika nyumba ya baba yake Ibrahim, kwa sababu yeye alikuwa seremala, na katika watengezaji wa ile miungu mtengezaji hodari alikuwa babake Ibrahim. Kwa hiyo miungu yenye kuabudiwa pale mitaani na katika huo mji aliozaliwa Nabii Ibrahim kiitwa Babil. Hii ni miji ya kihistoria, hii miji iko Iraq, katika mito ile ya Furat na wapi. Miji hii ina historia kubwa kwa sababu imekanyagwa na mitume. Lakini Nabii Ibrahim hakukaa tu Babil. Tutaona katika kisa hiki ambacho ni kirefu kidogo, sio kama visa vingine vya mitume, maana Nabii Ibrahim katajwa katika hizi sura zaidi ya 25. Hizi sura za Qur'ani zaidi ya 25 zinazungumza maudhui ya Nabii Ibrahim kwa ule umuhimu wake. Alafu hakuganda mahala pamoja, alitoka Babil akaenda zake Haran, Damashq. Kule aliwapata watu wanaabudu nyota, huku amewaacha watu wanaabudia masanamu. Kutoka Babil kenda Haran kawapata watu wanaabudu nyota tayari. Akatoka kule mpaka Misri alifika Nabii Ibrahim. Tutaziona hizi hijra zote ambazo alizifanya katika uhai wake. Sayyiduna Ibrahim ni katika wajukuu vile vile wa Sam ibn Nuh, katika wajukuu wa Sam ibn Nuh. Alioa mwanamke ambaye alikuwa ni tasa, jina lake akiitwa Sara. Huyu mwanamke ana historia vile vile, tulihifadhi jina lake, tutakuja kuona huko mbele ya visa hivi namna gani alichangia mahala pakubwa katika historia. Sara, wanachuoni wa historia wanasema kanat ajmalu mraa, Shahidaha alalam, alikuwa mwanamke mrembo aliyeshuhudiwa na ulimwengu, hakuna kama Sara. Kwa maana hiyo, Bibi Sara uzuri wake alokuwa nao alikuwa anashindwa tu na Bibi Hawa, kwa sababu katika wanadamu wazuri ni wale wanadamu ambao Mungu mwenyewe amewaumba, akiwa Nabii Adam na Bibi Hawa. Nabii Yusuf alikuwa mzuri, lakini hakuwa mzuri zaidi ya Nabii Adam, na ndio maana hadithi zinasema waqad u'tiya shatra aljamal, Nabii Yusuf amepewa sehemu nusu, yani ule uzuri umekatwa sehemu mbili, kwa hiyo nusu yake alipewa Nabii Yusuf. Kwa hiyo Adam alikuwa uzuri wote, na kwa nini asiwe mzuri wakati Allah amemuumba kwa mikono yake mwenyewe? Kana Bibi Sara alikuwa mzuri, manake ahsan, lakini Bibi Hawa alikuwa ajmalu minha. Lakini alikuwa vile vile hazai, ni mgumba, tasa. Na hii ni kazi ya Allah, yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur. Mwenyezi Mungu anawapa awapendao watoto wa kike na anawapa awapendao watoto wa kiume, au yuzawijuhum dhukranan wa inatha, au pia anamchanganyia anayemtaka watoto wa kike na wa kiume. Na vile vile wayajalu man yashau aqima, huwajalia wengine anaowapenda wakawa tasa hawazai. Yote ni majaliwa ya Allah. Kwa hiyo ukiwa na watoto sema alhamdulillah, pia usipokuwa nao sema alhamdulillah. Ukiwa na watoto wa kiume watupu sema alhamdulillah, ukiwa na wa kike watupu pia sema alhamdulillah. Anayetoa nani? Ni Allah. Ridhika na kile alichokupa, na hata kama pia hukupata, pengine wewe ambaye hukupata unawashinda wale waliopata. Naam, Mungu anafanya kwa hikma zake. Nabii Ibrahim alipewa utume akiwa mdogo sana, na vitabu vya history vinaonyesha hivyo, kwa sababu siku alipozungumza na baba yake alikuwa na umri kati ya miaka 18. Alipopewa mambo ya dawa alianzia nyumbani, kwa sababu charity begins at home. Wanasema jambo lolote zuri lazima lianzie nyumbani, na sio zuri tu, hata dawa. Mtume aliambia wa andhir ashirataka alaqrabin, anza kuwaonya watu wako wa karibu, anza kuwaonya watu wako wa karibu. Wewe unatakiwa uwafae watu wako kwanza kabla ya kuwafaa watu wengine katika kheri. Haiwi kwamba mtu anatoa sadaka sana, lakini hata siku moja watu wake wanakufa njaa hawapi, yeye anawapa wageni wageni tu na watu wengineo. Hapana. Kuna mti fulani hivi, wazee wakitaka kukupigia mfano huwa wanakupigia mfano huo mti unakuwa mrefu, alafu kivuli chake kinakuwa kule, mwenyewe uko hapa mti, lakini kivuli chake kule kinawafaa watu wengine. Ye mwenyewe aloka karibu hapa huu mti, wala kile kivuli kinakuwa hakipo. Kuna miti mingine hapa kwa hapo utapata kivuli, lakini mti kama mnazi mfano, kivuli chake huwezi kukipata, utakipata kule, kinaenda kuwafaa watu wengine. Ndio binadamu wengi wanaokuwa na tabia kama mti huu kwamba hawawafai watu wao wa karibu, wanawafaa watu wengine wa mbali. Wanatakiwa wafanye kitu kwa ajili ya watu wao wa karibu. Hizi aya tutakazozisoma leo tunaondoka nazo katika kisa cha Nabiyullahi Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walaqad atayna Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin. إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون. قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين. قال لقد كنتم أنتم Wa abaukum fi dalalin mubin. Qalu ajitana bilhaqqi am anta minal la'ibin. Qala bal rabbukum rabbus samawati wal ardi alladhi fatarahun wa ana ala dhalikum minash shahidin. Wa tallah laakidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Sikiliza ahadi ya Nabii Ibrahim. Wanasema maneno haya yanaeleza namna ya Ibrahim alivyochukizwa na ibada ya masanamu. Walaqad ataina Ibrahima rushdahu min qabl, tulimpa uongofu wake Ibrahim kabla hata ya kuwa mtu mzima. Lam yasjud li sanam walam yarka lah, hata siku moja hakusujudia sanamu wala hakuabudu nyota kama watu wengine wanavyodhani, wala hakuwa mshirikina. Atainahu rushdahu min qabl, ule uongofu tulimpa mapema. Wa kunna bihi alimin, tulikuwa tunamtambua vyema kwa mjuzi naye. Idh qala li abi, siku moja alimwambia baba yake, wa qaumi, na aliwaambia pia watu wake, lakini alianza na baba yake. Aliwaambia nini? Ma hadhihi tamathil, ni masanamu gani haya, yana umuhimu gani haya masanamu ambayo nyinyi mnayaabudu? Kila siku naona mnamaliza nyakati zenu, muda wenu mrefu sana katika ibada. Ibada yenyewe kumbe ni haya masanamu. Hakusema miungu, ma hadhihi tamathil, hakusema ma hadhihi alaliha. Yana nini haya masanamu hasa cha maana? Anataka kuwabainishia kwamba hawa sio miungu. Allati antum laha akifun, ambayo mnayasujudia na kuyaabudu, yana nini haya? Yana manufaa gani kwenu? Qalu, wakajibu wakasema, wajadna abaana, sisi tusingefanya hivi, tunafungua macho tunawaona wazee wetu wanayaabudu masanamu haya. Kweli mambo ya wazee yanatakiwa yachungwe, lakini sio kila mambo ya wazee. Huwezi kumfuata mzee wako hata kama yuko katika upotevu na haki umeonyeshwa. Kuna kaida inasema la ta'ata li makhluqin, hadithi ya Mtume, hakuna kumtii kiumbe fi ma'siyati al-khaliq, katika jambo la kumaasi Mwenyezi Mungu, hata awe mzee wa dhahabu, maadamu wamekuamrisha jambo lililokuwa ni la haramu, ni baya, unatakiwa uliache upande, lifuate lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala analolitaka. Kwa hiyo hoja yao kubwa wanasema wajadna abaana laha abidin, sisi tuliwapata wazee wetu wakiabudu, ndio maana na sisi tunaabudu. Qala laqad kuntum antum wa abaukum fi dalalin mubin, ikiwa jibu lenu ni hilo, na kubainishieni kwamba nyinyi na hao wazee wenu mmekuwa katika upotevu ulio wazi, hayawezi hayakuwa miungu. Wakamuuliza swali, qalu ajitana bilhaq am anta min allaibin, kijana unayoyazungumza umekuja kwa serious, ni haki au unatufanyia maskhara, unatuchezea? Vipi unatuacha katika ibada hii usiingie ukawa pamoja nasi, na la zaidi unatuambia kwamba sisi tumepotea? Are you serious Ibrahim? Nabii Ibrahim akasemaje? Qala bal rabbukum rabbus samawati wal ard, mimi nitaka kukuonyesheni Mola wenu anayestahiki kuabudiwa ni yule aliyesimamisha jengo hili na jengo hili. Kaonyesha vitu viwili tu hivi vinatosha kumpa mtu mazingatio kwamba yupo Mungu. Rabbukum rabbus samawati wal ard alladhi fatarahun Mola ambaye ameviumba vitu viwili hivi. Na tena ukitafuta kutoka mwanzo mpaka mwisho wa dunia huwezi kupata kuna kitu kimeegemea kama nguzo kimeikamata mbingu isidondoke hata siku moja, na rangi kwamba kuna siku itafanyiwa marekebisho hata siku moja. Kila kitu kiko sawa. Mkilitizama hilo, alafu mwe mtakompea na ibada yenu ya kuabudia vitu mlivyovichonga wenyewe kwa mikono yenu, mtapata kweli mko katika upotevu uliokuwa wazi wazi. Watallah, naambia acheni ibada ya kuabudu masanamu. Na apa, akatoa kiapo Nabii Ibrahim, la akidanna asnamakum, nitawafanyia vitimbi masanamu wenu, nitawavunja, nitachukua hatua. Nabii Ibrahim katika miongoni mwa majina yake alikuwa akiitwa Khalilur Rahman, kipenzi wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu alikuwa anampenda sana Nabii Ibrahim na alikuwa akimkirimu mubalagha wa ikram, yani ukarimu ambao mkubwa zaidi kuliko ukarimu wote kwa mtu yote mwingine. Rafiki, Mungu ana haja ya rafiki. Kwa ile sharafu yake Nabii Ibrahim na daraja aliyofika na ibada alizokuwa anafanya, mpaka Mwenyezi Mungu akamchagua, watakhadha Allahu Ibrahima khalila, akamfanya ni rafiki. Sasa anaona ghera, vipi ataabudiwa pamoja na Mungu vitu kama hivi? Na mara nyingine alikuwa akiingia katika hizo nyumba zao za ibada akipata vyakula tele. Walikuwa wakienda wakiacha vyakula kwa muda, alafu wanaenda kuvichukua wanavila, kwamba tayari miungu wao wameshavibariki vile vyakula. Wanapika vyakula wanaviacha, alafu wanakwenda kuvichukua wanakula, kwamba wameshavibariki wale miungu wao. Na ilikuwa katika mwaka mara moja huwa wanatoka katika hafla yao maalum kwenda kusimamia mambo ya ibada mengine nje ya jumba lile la ibada, alafu baadaye wanarudi jioni katika vyakula walivyoviacha kuja kula kwa ajili ya baraka wanayopewa na miungu yao. Subhanallah. Basi Ibrahim aliwaambia, tallahi, naapa la akidanna asnamakum, kuna siku nitayavunja masanamu yenu, baada an tuwallu mudbirin, siku mtakapokuwa mmeondoka hapa. Ipo siku. Hakuficha wala hakusema katika roho yake, katika nafsi yake, alisema wazi wazi na wakasikia. Hebu kidogo tuje katika hiwar baina Ibrahima wa abi. Baba ni mtu muhimu sana katika jamii, na Mtume Muhammad alisikitika sana siku ami yake alipokufa bila ya kusema kilima cha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ami yake Abu Talib ambaye alimlea kuanzia miaka 9 mpaka miaka 40 alipopata utume, mtume yuko pamoja naye. Lakini kazi yote aliyoifanya mtume kusilimu watu wengine, ami yake ambaye ni babake mdogo hakusilimu mpaka amekufa katika mila ya kijahili. Mpaka siku anakufa mtume anasikitika. Mwenyezi Mungu akamwambia, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Mpaka siku anakufa. Sasa Nabii Ibrahim alimhadithia baba yake maneno matamu kabisa, na kama yatajulisha kitu haya maneno yanaonyesha heshima aliyokuwa nayo Ibrahim kwa baba yake na upole wa mitume walivyokuwa, pamoja na kwamba huyu mtu anaabudu masanamu bali anachonga hasa hayo masanamu. Lakini sikiliza kauli ya Nabii Ibrahim. Allah anamwambia Mtume Muhammad, wadhkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya idh qala li abihi ya abati lima ta'bud ma la yasma'u wa la yubsir wa la yughni anka shay'a ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya ya abati la ta'budi ash-shaytan Inna ash-shaytana kana lirrahmani asiya. Ya abati inni akhafu an yamassaka adhabun min arrahman fatakuna lishaitani waliya. Haya maneno huwezi kuyapata katika maneno ya mtu yoyote mwingine, kwa uslub na musika wa Qur'an, mtiririko wa aya zinavyokuja na heshima na tawadhu alokuwa nayo Nabii Ibrahim. Mtume anaambiwa wadhkur fil kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya, mkumbuke kwa kuwatajia hao watu habari za Nabii Ibrahim. Hakika alikuwa mtume msema kweli na alikuwa ni nabii ambaye alipigiwa mfano katika jamaa zake. Aliwaambia nini watu wake? Iz qala li abihi ya abati, alimwambia baba yangu. Ya abati, neno la Kiarabu baba anaitwa abun, na ilikuwa inatosha Nabii Ibrahim aseme ya abi, ewe aba, ewe baba yangu, ilikuwa inatosha. Lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a, ilikuwa inatosha aseme hivyo, ya abi lima ta'budu ma la yasma'. Lakini anasema ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsir. Maana ya abati, ewe babangu mpenzi, pamoja na kwamba mimi na wewe hatuko sawa katika dini na mila, unaabudu masanamu, mi Mungu wangu Rabbu samai wal ardh, lakini bado mimi ni mwanao na siwezi kuuvua ubini wangu kwako. Na sio baba tu, bado wewe ni baba yangu mpenzi, nakupenda na nataka kukutoa huko uliko nikupeleke. Hebu vijana tutizameni sisi tunaokuwa tumeshasoma kidogo na wazee wetu hawakusoma, tunavyowadharau kule majumbani. Hebu tutizameni ile mila tulokuwa nayo, vipi inatupa kibri cha kuwadharau watu wengine kwa kukosa elimu au kwa kukosa vyeo au kwa kukosa kitu chochote kilichokuwa tofauti na kile ulichoruzukiwa na Allah. Baba huyu hataki wa mshirikina. Angalia Uislamu namna unavyotufundisha. Qur'ani inasema waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidayni ihsana imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Kila mara unatakiwa useme maneno hayo kwa wazee wako wawili, utiririshe ubawa wako, yani uwe mnyonge kwa wao, na usimwabudu isipokuwa Allah, na wazee wawili uwafanyie ihsani, na tena usiwaambie hata neno ufi, nusu ya neno kuwajibu usiwajibu, hata kama ni washirikina, hata kama ni makafiri, hata kama ni wabaya, sio Waislamu, sio cheti cha kuwatukana bado. Unatakiwa udil nao vizuri vizuri sana, kama anavyoonyesha hapa Nabii Allah Ibrahim. Hoja kwa hoja mpe, mwelekeze, mwambie sivyo hivi, kwa njia nzuri, sababu wewe ni mtoto wake. Isipokuwa akikuamrisha kuyafanya yale anayoyafanya usimsikilize. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma. Hapo Mwenyezi Mungu amekukataza, wakiwa na jitihadi ya kukuambia mwanangu, katuuzie haya masanamu yetu na wewe upate chochote tupate hapana, hapo kanunue ulevi, kafanya hivi, usishirikiane nao katika mambo ya dhambi, lakini heshima yao kama wazazi wape, na kuzungumza nao vizuri, na vile vile kukaa nao kwa wema. Wasahibhuma fi dunya ma'rufa, kaa nao katika hii dunia kwa maaruf. Maaruf maana yake tafuta njia ya kheri. Ikiwa wazee ni makafiri, unaambiwa ukae nao kwa wema. Sikwambii kama ni wasalihina, wanasali, wanafunga, ni Waislamu wazuri. Je, unatakiwa ukae nao vipi? Sisi wazee wetu ni wazuri, Lakini tunawatukana, hatuwapi hela, tunawafukuza, tunawapangia siku za ziara. Baba usije hapa mpaka nikuambie uje. Mama anatoka shamba anakuja na mihogo, basi tabu yote hii ya nini? Mimi nimekutuma ulete mihogo, yeye bado anakupenda. Akija tu angalau anaambiwa kaa chini, msinichafulie makochi yangu hapo, kaeni hapo chini. Na mama anakalishwa chini. Au anapopita tu mahali anakuja piga deki hapo, kapita mama sasa hivi. Yaani vitu kama hivi vinaonyesha wazi mtu bado hajawapa heshima wazazi wake wawili. Na kuna baadhi ya watu wanaona haya hata kuwa introduce wazee wao kwa watu wengine, yaani kuwaarif kwamba unamwona huyu ndo babangu mimi. Ulimuona mama fulani pale, yule mwanamke, yule alikuwa hana meno, meno yake yametoka yote, yule ndo mamangu. Yeye hata akiwa vipi ndo mamako. Usione haya. Kwa nini unaona haya wewe? Kwa sababu ameshakuwa mzee, amepinda kidogo, au hana meno, ngozi imekunjana, na ndo mamako, hata awe vipi. Kwa hiyo usifanye vitu kama hivyo. Hawa ni watu ghali kuliko watu wowote. Kuna wakati Mtume anafuatwa na watu, ya Rasulullah, na mimi nataka kwenda katika jihad. Mtume anamwambia awalidaka hai, wazazi wako wako hai? Anasema naam ya Rasulullah. Fafihi mafajahid, nenda kafanya jihadi ya kukaa nao kwa wema. Ile kukaa nao vizuri tu ni jihadi tosha. Kaimathilisha Mtume kama ya kwenda kupigana panga huko, nenda nyumbani kakaa na wazazi wako vizuri, jihadi. Na ni jihadi kweli. Mara tunaona watoto wanapokosa adabu kwa wazazi wao. Wadhkur fil kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya idh qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Baba, kwa nini unaabudu kitu kisichoona wala kisichosikia wala hakikufai na kitu chochote? Ya abati inni qad jaani min alilm, baba, mimi nimepata knowledge kutoka kwa Allah, imenijia, Mungu amenipa utume. Hapa mdogo, lakini ameshapata kutoka kwa Allah mambo ambayo mtu mwingine hayajamfika. Qad jaani min alilmi ma lam yatik, yale ambayo wewe hayakukufikia yamenifikia mimi. Fattabi'ni, na kuomba nifuate, wala usione tabu mzee kukaa mtoto wako akakufundisha mabadiul fiqhiyya. Usione tabu pale nyumbani ukaja na kitabu chako cha babu ukamwambia mwanangu nianzishe mlango wa tahara. Usione tabu kusomeshwa na mtoto wako. Kuna wazee wengine hawakusoma, lakini wanasoma kupitia kwa watoto wao ambao sasa wanasoma. Akienda shule zile hesabu anakuja anamsomesha. Soma, lakini haitoondoa ubaba wako kwa kutafuta elimu. Na kweli mtu akiwa babake hakusoma hapa, yeye amesoma, hata hisi hasara imepatikana. Na ndio maana tukasema elimu ni muhimu. Sheikh Bishai Yuzkar, yule bwana alikuwa mwanachuoni mkubwa, nyumbani baba yake alikuwa jahil murakkab, katika watu ambao hata ile bidii hawakuweka ya kutaka kusoma, wakati watoto wao ni wajuzi. Basi mtoto alikuwa kila kidarsisha anaona tabu kujisikia kwamba babake hakutaka kusoma, lakini watu walikuwa hawajui. Kuna watu wengine hawakusoma, lakini watu hawajui, kwa sababu yule mtu anavyojitokeza appearance yake, anavaa majoho na majuba na nini, huyu mwanachuoni mkubwa. Sasa watu hawajui, kumbe ni siri imefichikana pale. Na hii nayo kuna hatari yake. Unaweza kupewa kibla ukaambiwa salisha, ikawa matatizo na majoho yako. Maana nasikia kuna mmoja alipewa sala ya maiti, Sheikh, tafadhali. Katika sala ya maiti mara akaonekana ana rukuu, ana sujudu mbele ya maiti. Vipi hatujawahi kuona sala hii? Kwa sababu hakujua, lakini nguo zake zimemponza. Na kama hujui, bora watu wajue kama huyu hajui. Na usione haya kusoma.
Sasa mzee kila akija katika darsa ya mtoto wake yuko pale. Sasa mtoto alitaka kumjenga baba yake siku moja, watu wapate kumwona kama kasoma. Sasa wakapanga njama na mzee wake nyumbani, akamwambia baba, kesho mimi katika darsa kuna baadhi ya watu wamepata leakage kwamba we hukusoma, na sasa nataka niwadhihirishe kwamba we angalau unajua. Kwa hiyo ukiwepo katika darsa pale, mimi nitajifanya kama nimekosea aya, wewe utanikumbusha aya hii hapa, ya abana inna dhahabna nastabiqu fatarakna yusufa inda mata'ina faakalahu adhib. Mimi nikifika faakalahu nitajifanya kama nimekosea, nimesahau, wewe utaniambia faakalahu dhib. Sasa kile kitendo cha wewe kunishtua vile, watu wote watajua kwa kumbe baba yake ndo hodari zaidi. Basi baba akaagana na mwanawe vizuri. Wakati wa darsa ukafika, kijana akafika, akaanza kusomesha inna dhahabna nastabiqu wa tarakna yusufa inda mata'ina faakalahu. Akawa anatafuta faakalahu, baba yuko pembeni pale. Kumbe baba na yeye kile kilima ashakisahau zamani. Kaambiwa nini? Sasa akili ile network yake inakitafuta kile kilima alichoambiwa, faakalahu nini, faakalahu nini, faakalahu, ikamtoka neno faakalahu namir. Akasema baba, yani akaliwa na chui. Namir ni chui. Sasa ile neno dhiib ili ikawa nalitafuta, akasema faakalahu namir, watu wakajua kumbe baba hajui kweli. Sasa kumbe mtoto aliona anatengeza, kumbe ndo anaharibu. Sikio la kufa. Kwa hiyo lazima watu wasome, wasome hasa kule nyumbani. Watoto wetu walikuwa na ilmu, msikubali elimu yao ikawa inakwenda kuwanufaisha watu wengine, wakusomeshe na wewe. Mama kule nyumbani, waambie watoto wako wakupe elimu. Mke mwambie mumeo akupe elimu. Mume kama hukusoma, soma kwa mke wako. Ya abati inni qad jaani min alilmi ma lam ya'tik fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Baba, mimi nimepata elimu ambayo wewe hukuipata, nifuate nikuongoze njia iliyo sawa. Ya abati la ta'budi shaitan, baba usimfuate shetani kwa ibada. Inna shaitana kana lirrahmani asiya, huyu shetani amemuasi Mwenyezi Mungu Rahman mwingi wa rehma. Ya abati inni akhafu an yamassaka min arrahmani adhab, mimi naogopa itakupata adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma. Fatakuna lishaitani waliya, utakuwa kipenzi cha shetani siku hiyo atakapokuadhibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sikiliza jawabu la baba. Qala araghibun anta an alihati ya Ibrahim. Ibrahim, ina maana wewe kumbe unawachukia sana hawa miungu. Ibrahim kasema sanamu, yeye anasema Mungu. Araghibun anta an alihati, Allah, bado tunasema miungu, unawapa mgongo, unawachukia miungu wangu ewe Ibrahim. Tena kaongeza na kubwa zaidi, la in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya, na usipokoma kuyasema kwa ubaya miungu yangu nitakupopoa kwa mawe, nitakupiga. Tena kuanzia leo nataka uhame nyumbani kwangu hapa, nisikuone mbele ya macho yangu. Ibrahim mdogo anafukuzwa nyumbani kwa sababu ya kumuongoza baba. We muongoze baba hata akikufukuza. Na huwa ile nadharia kwamba wewe ni mtoto nimekuzaa mie, iweje kwamba wewe unajua kuliko mie? Hii nadharia batil. Haki haina mtoto. Kuna mmoja katika watawala walikuja wajumbe kuja kuzungumza, wale ujumbe ukamkadimisha mtoto mdogo akawa ndo anazungumza kwa niaba yao. Akamwambia, we kijana, kuwa na adabu, waache watu wazima wazungumze. Akamwambia Amiri Muuminin, mie ndo amenichagua niongee, na mimi ndo mzungumzaji wao, japo kijana lakini ndo mfasaha wao.
Na ingelikuwa mambo yanakwenda kwa uzee uzee, hata wewe ulikuwa hufai kuwa kiongozi maadamu kuna watu wazima kuliko wewe. Kwani kama mambo yanakwenda kwa uzee uzee, na wewe pia kuna wazee kuliko wewe, ndio walikuwa wanastahiki na wao eti kuwa viongozi, mbona umekuwa wewe? Akaona kweli, zungumza. Akazungumza kijana. Kwa hiyo mambo mengine hayana udogo. Alhaqu aqwa, haki ina nguvu. Kwa nini unajua? Liannahu ismun min asma'illah, kwa sababu ni miongoni mwa majina ya Allah alhaq. Kwa hiyo aqbil alhaqa wa in jaa min saghir, hata kama alokuja na haki ni mdogo, ikubali ile haki na ikatae haki hata kama amekuja nao mtu mzima. Naam. Kwa ajili hiyo Nabii Ibrahim akaulizwa, araghibun anta an alihati ya Ibrahim, unawachukia miungu wetu hawa Ibrahim? La in lam tantah, kama hukukoma, la arjumannak, takupiga kwa mawe mpaka upate adabu. Wahjurni malia, tena ondoka katika uso wangu nisikuone, kaa mbali sana na mimi. Qala salamun alaik, anamwambia babake bado ameambiwa kauli, anamwambia salamun alaik, baba amani iwe juu yako. Bado hajamtukana yeye, yeye anamwambia nitakupopoa kwa mawe, yeye hakurudisha. Ngekuwa mwingine nikamwambia jaribu uone, kwani anauzwa na mimi nitakulipiza. Nikamwambia salamun alaik, amani iwe juu yako, bado we ni babangu, bado una haki kubwa kwangu. Salamun alaik saastaghfiru laka rabbi, nitakuombea msamaha kwa Mola wangu. Bado anamwahidi. Tizama, tizama Ibrahim kwa nini amechaguliwa, akaambiwa kana umma, yeye mmoja tu ni sawasawa na umma, yeye mmoja tu anatosha. Tukilifasiri neno umma kama ni umma, Ibrahim mmoja tu anakuwa sawa na umma. Allah anamwambia salamun alaik saastaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya, nitakuombea msamaha kwa Mola wangu kwa sababu nilivyozoea yeye ni mwingi wa ukarimu. Ndio tukasema alikuwa Ibrahim anafanyiwa mambo mengi sana na Allah ya ukarimu kupita kiasi. Ndio kwa sababu neno ila Khalilur Rahman, rafiki wa Mwenyezi Mungu, hili akalisema mwenyewe hafia kathirul karam. Kwa hiyo nitakuombea msamaha. Kwani inajuzu kuwaombea istighfari makafiri? Hapa anampa tamaa bado, mpaka tutakuja kuona huko kwamba alipotambua kwamba huyu amepotea moja kwa moja, amepigwa muhuri, Nabii Ibrahim aliepukana naye. Sasa wama kana istighfaru Ibrahima liabihi illa mau'idatin wa'adaha iyyah falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a min. Aya inasema haikuwa ahadi ya Ibrahim kwa baba yake, ahadi ile alimpa kwa kutaka kuona pengine haya maneno yatampa mwangaza aone nuru, lakini ilipombainikia kwamba huyu ni adui wa Mungu kapigwa muhuri, tabarraa minhu, alijiweka mbali naye. Inna Ibrahima la awahun halim. Aliondoka Nabii Ibrahim akaondoa mpaka ile ahadi yake ya kumwombea, kwa sababu Allah anasema msiwaombee msamaha mushrikina wala makafiri, msiwatakie istighfar. Naam, ma kana linabii, hakuwa bwana mtume, walladhina amanu, pamoja na walioamini pamoja naye, an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba, kuwaombea msamaha mushrikina hata kama ni jamaa zao, baada ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, baada ya kubainika kwamba wao ni watu wa motoni. Si ruhusa akifa kafiri, wala sio ruhusa kusema Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinhu fil janna. Janna gani haipelekwe? Au kusema yarhamuhu Allah. Hapana, mwachie Mwenyezi Mungu mwenyewe. Naam, na huku umefanya kazi yako, hakuamini basi. Wa a'tazilukum wama tad'una min duni llahi wa ad'u rabbi, mimi nitakuacheni na miungu yenu mnachokiabudu, na kuacheni, nitajitenga nanyi. Wa ad'u rabbi, mimi nitakuwa namuita Mola wangu tu, namlingania yeye tu. Wa ad'u rabbi Nitakuwa na muabudu Mola wangu tu, mimi sina Mola mwingine isipokuwa yeye. Asa alla akuna biduai rabbi shaqiya, sijawa muovu bado katika kumwomba Mola wangu. Mungu ananipa baraka nyingi sana kutoka kwake. Lakini baada ya kukaa, Nabii Ibrahim akawaza kitu, ndipo aliposema tallahi la akidanna asnamakum, ntawafanyia kitu masanamu wenu. Siku miongoni mwa siku akakuta hii ndio shari inayomfanya mpaka babangu hataki kuacha. Watu wakawa wameshapanga celebration nje ya mji siku ya kesho, watu wote walikuwa wanaondoka mjini, habaki mtu. Nabii Ibrahim akasema hii ndio fursa yangu ya kuwamaliza hawa miungu batili. Watu wameamka wote, wameshajiandaa, wanavaavaa harakati harakati, anaonekana yeye bado yupo. Akaulizwa, ala tadhhab maana, hutoki pamoja nasi, wendi wewe? Akasema la, inni saqim, mimi naumwa. Na ilikuwa haumwi Nabii Ibrahim, kadhaba. Hapa alisema uongo, na uongo wenyewe ulikuwa wa maslahi, lakini nao ataujutia Nabii Ibrahim siku ya Kiyama, kwa nini nilisema uongo? Sisi tunasema uongo wala hauna maslahi na wala hatujuti. Sio da, jamaa mmemtia mjini, wallahi imeuingiza mjini na uongo wako, hakuna celebrate. Mtume anasema laisa bikadhab man yuslihu baina nnas, si muongo yule mwenye kuleta sulhi kati ya watu wawili. Yani ni ruksa kusema uongo wakati unasuluhisha watu wawili kwa kadri ya ile haja, ukazungumza kitu ambacho hakikuwepo ili watu wawili wapatane. E bwana, mimi nimeshaongea naye, kasema yeye hana neno, yuko tayari kupatana na wewe. Ala, kasema kumbe wala hajasema, basi na mimi niko tayari. Basi na wewe utakwenda kumwambia kasema yuko tayari, lakini umewapatanisha ili wasigombane, wasiouane, wasimwage damu, kusiwe na vitu kama hii. Uongo umeutumia pale, watu wamegombana, umetumia. Sio uongo unautumia mahali ambapo wala hauhitajiki. Naam, Nabii Ibrahim akasema inni saqim. Na uongo wa pili unaokubalika katika vita, vitani haitakiwi kusema kweli. Maadui wanakutana naye, sema mko wangapi kwani mnakuja? Nasema Mtume katukataza tuseme uongo, tutasema ukweli tu. Tuko 500 tunakuja kukupigieni vita. Wale wataweka strategy ya kupambana na watu 500. Sema tuko 5,000 wakati mko watu 1,000. Sema uongo katika mapambano. Turhibuna bihi adu wallah, mnawatia hofu wale maadui wa Mwenyezi Mungu. Ena na mtu kuongea na mtu wake, yani mke wake nyumbani, sio life yote iwe uongo. Na imetokea jambo, chakula kizuri leo kimepikwa na mtaalamu, kumbe wallahi hakikuiva, lakini niongeze. Kuna bwana mmoja aliletewa kikombe cha chai na mkewe, mkewe kasahau, badala ya kutia sukari katia chumvi. Jamaa kaipiga mpaka kamaliza. Sasa mke wangu niongeze nyingine chai ya leo mashallah. Mke mwenyewe anakwenda kwa madaha anaongeza nyingine, akapiga niongeze nyingine. Kaona mke wangu, mume wangu anakunywa kikombe kimoja, mbona leo anapiga vikombe vitatu, limekuwaje? Akaionja yeye akaona chumvi bwana. Akasema toba toba toba, nisamehe, analia, nisamehe. Nini umefanya? Nimejua kwa nini unakunywa sana chai, nimetia chumvi, nimesahau. Nikamwambia basi leo ndo nimekunywa sana, maanake nipate wewe umetele, ni binadamu nikuonyeshe kama ninakupenda mimi. Basi wewe hata chakula kikiwa na chumvi nyingi usisuse, jitahidi siku hiyo hiyo moja tu, hutodhurika, kula. Alafu mwambie chakula cha leo kizuri sana, wala usimwambie kwani kila siku anatia chumvi nyingi, si mara moja moja inatokea. Kwa hiyo uongo aina hiyo wa kuweka mambo sawa, kwa sababu ukija ukimwambia we hivi ndivyo ulivyofundishwa hivi kwenu, unapika unakoroga, angalia wali uone ni haikuiva, unijui mie alwatan, utakwenda kwenu. Yaani mambo kama haya ukiyafanya yanamuumiza yule mke wako.
Unaacha chakula unakwenda kula hotelini au kwa wauza mishkaki, unaacha chakula nyumbani. Mpe motivation, maanake mpe morali nyumbani pale. Mimi najua kupika kweli, akila mume wangu anakaribia kukata vidole vyake, kumbe wala si tamu, lakini tu unataka uweke mambo pale nyumbani sawa sawa. Basi uongo huo unakubalika. Nabii Ibrahim alisema uongo kwa maslahi, watu hawa wanataka kuwaongoza, na hakuna maslahi makubwa kama kuwaongoza watu katika sirata almustaqim. Inni saqim, mi mgonjwa naumwa, jamani, nendeni. Watu wakaondoka. Subhanallah, Ibrahim akaingia katika jumba lao la ibada, akakuta kila mahali kumeenezwa vyakula, akawasogezea. Sasa anafanya nao maskhara, hadha taamun wa sharab, chakula hicho nimekupeni, ala taakulun, hamli, kuleni sasa. Anasema nao masanamu hayo, mnaabudiwaje wakati kula hamsemi, hamli, hamfanyi chochote, kuleni. Basi akachukua shoka akaanza kibarua, aliwavunja wote, akabakisha moja tu. Lile moja lilobakisha ndio lilikuwa kubwa lao, ndo katika wale, maanake katika miungu walikuwa wakiwaabudu vile masanamu vijidogodogo vinakuja kwa daraja mpaka moja ndo kubwa, hilo ndo mungu wao mkubwa. Astaghfirullah. Hapo Ibrahim akachukua shoka lile, alafu akaliweka mkononi kwake katika bega lake. Sasa anataka kuwaonyesha kwamba hapa kuna hikma kubwa itatumika. Watu wamekwenda katika ibada huko, wamerudi, wakifika tu hawaingii majumbani mwao mpaka waende katika ibada, wakaabudu kwa Mungu miungu yao, washukuru, wafanye matambiko mengine na chakula kilichobarikiwa waanze kula. Walipoingia tu wakakuta vipande vipande. Imekuwaje? Nani aliyefanya haya kwa miungu wetu? Bado anasema miungu. Man faala hadha bialihatina, ni nani aliyefanya haya kwa miungu yetu? Mmoja akasema sami'na fatan yazkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Kwani hamkumsikia nyinyi? Tulimsikia. Unaona, wanasema haikuwa siri. Sami'na, tulimsikia kwa masikio yetu kijana mmoja anawataja kwa ubaya miungu wetu, yuqalu lahu Ibrahim, anaitwa Ibrahim. Katafutwa Ibrahim, mleteni, kaletwa. Anta fa'alta hadha bialihatina ya Ibrahim? Ibrahim njoo, wewe ndio ulofanya kazi hii kwa miungu wetu? Ibrahim anasema uongo mwingine. Bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'alu. Nyie hamuoni kama kibarua hiki kimefanywa na huyu hapa Mungu wao mkubwa? Mnajua kwa nini kafanya hivyo? Anawaambia hivi, ameona wivu, kwa nini anaabudiwa na viungu vingine vidogo vidogo. Anasema lazima niondoe balaa hii, hivi viungu vingine hivi vinanidhulumu, ibada zangu zote nazostahiliwa kufanyiwa mimi zinafanyiwa viungu vidogo vidogo. Kwa hiyo huyu Mungu wenu huyu itakuwa kaona tabu na wivu, kaona lazima niwamalize hao ili mkija mumwabudu huyu peke yake. Kwa hiyo bal fa'alahu kabirum, huyu ndo alofanya. Hamuoni hata shoka liko katika bega lake, ishara kwamba kibarua hicho kakimalizia sasa hivi. Bwana akasema hawezi kufanya. Huoni kama hasemi huyu wala tumuulizeje? Hasemi, kumbe mnajua. Kwa nini mnamwabudu asiyosema wala kusikia wala kufanya harakati zozote? Ndo aya hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika suratu Al-Anbiya. Katika suratu Al-Anbiya, Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa taja habari ya Nabii Ibrahim. Faja'alahum judhadhan illa kabiran lahum, akawafanya vipande vipande isipokuwa yule mkubwa wao katika wale masanamu. Limadha? La'allahum ilayhi yarji'un, ili wapate kurudi kwa yule mkubwa wao wamuulize, ehe, tuambie ilikuwaje miungu wenzako wakawa vipande vipande? Au warudi kwa Mwenyezi Mungu wapate kujua kwamba hawa hawana haki ya kuabudiwa pamoja na Allah. Qalu man fa'ala hadha bialihatina innahu lamina adh-dhalimin.
Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim qalu fa'tu bihi ala a'yuni nnasi la'allahum yashhadun. Kaambia mleteni sasa mbele ya macho ya watu ili watu wote washuhudie, iwe funzo kwa watu wengine watakaochezea miungu wetu. Qalu a anta fa'alta hadha bialihatina ya Ibrahim? Qala bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun. Faraja'u ila anfusihim faqalu innakum antum zalimun. Faqalu innakum antum adh-dhalimun. Thumma nukisu ala ru'usihim laqad alimta ma haula'i yantiqun. Nabii Ibrahim akaambia, mimi nilijua mtakuja katika mtego niliowaekea. Mmeshajua kwamba hawa hawazungumzi, hawasikii, hawasemi. Ni kwa nini mnaabudu vitu visivyokuwa na macho wala masikio wala hawakutoshelezeni na kitu chochote kile? Uffil lakum afatabuduna min duni llahi ma la yanfa'ukum shay'a wala yadhurrukum, mnaabudu pamoja na Allah au asiyekuwa Allah kile kisicholeta faida kwenu wala madhara. Uffil lakum walima ta'buduna min duni llah afala taqilun, hata akili mlizopewa hamtumii. Tumieni akili zenu vizuri. Na leo kuna watu wanaabudu vitu kama hivyo bado hawataki kutumia akili. Wamesoma, ni maprofesa, ni madokta, wana ma PhD yamejazana, lakini utaona asubuhi kabla ya kufanya operation wanakwenda mbele ya sanamu, wanainamisha inamisha vichwa vyao, wanatikisa tikisa vichwa vyao. Na sisi tukitaka tiba zilizowashinda madaktari wetu hapa tunakimbilia kwao. Akili zile kwa nini haziwapelekei kumjua Mwenyezi Mungu mmoja, rafiu samai bila amad? Nini kilichofuata? Ibrahim akaambiwa lazima atatiwa adabu. Qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Harriquhu, mchomeni. Ilikuwa inatosha sema ahriquhu, harriquhu. Lugha hii hasira zimewakamata. Mwanusuru miungu wenu kwa kumchoma moto. Adhabu kubwa anayotaka kupewa Ibrahim ni kuchomwa moto. Moto gani huu? Likachimbwa shimo, zikatafutwa kuni. Watu walitafuta kuni zaidi ya miezi mitatu, na bali hata watu walikuwa wagonjwa vitandani walikuwa wakiweka nadhiri, nasema Mungu ukiniponya mie naenda kutafuta kuni kwa ajili ya kuchomwa Nabii Ibrahim. Mpaka wanawake vitandani, anaweka nadhiri akipata shifaa atafute kuni za kuchomwa Nabii Ibrahim. Akatafutiwa kuni Nabii Ibrahim, akatiwa pingu, ikatafutwa msanii mmoja akatengeza kitu kinaitwa manjanik, sisi tunaita teo, kitu cha kurushia kama mawe makombora hivi. Zamani wanatia katika sehemu inazungushwa alafu inarushwa, ile inaitwa manjanik. Basi ikatengezwa kubwa ile, ili kwa sababu moto sio moto huko hapa na hapa, moto ukiwaka hapa waliokuwa pembeni pale wataungua. Moto mkubwa mkali, kuni za miezi mitatu. Sasa lazima watu wakae mbali sana, na alafu atupwe pale. Huyu mtu alopewa tenda ya kutengeza hii teo, Mwenyezi Mungu alimdidimiza chini ya ardhi, akawa anakwenda kidogo kidogo kama Karun, anacheza na kipenzi wa Mungu, anasaidia. Basi Mwenyezi Mungu alimdidimiza chini ya ardhi, teo yake ikatumika, lakini akachukuliwa Nabii Ibrahim siku ya kutupwa. Walihudhuria watu min aqsa albiladi ila aqsa, wote wamekuja kuangalia vipi atatupwa Ibrahim katika moto huu. Kachukuliwa akatupwa katikati ya moto ule, yuko katikati ya moto. Nabii Ibrahim alisoma dua moja, hadithi zinasema alitumia neno akasema, hasbunallahu wa ni'mal wakil, anayenitosha mimi ni Mwenyezi Mungu peke yake, na neema ya kutegemewa ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neno hilo litumie, na ndilo alilotumia Mtume katika ghazwa Uhud na Hamra al-Asad baadaye.
Alladhina qala lahumun nasu inna nnasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Walisema neno hili. Na wewe mtu yoyote akikudhulumu sema hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Kitu chochote kikukabili huna uwezo nacho, sema hasbunallahu wa ni'mal wakil, na Mungu atakutoa. Aliposema maneno hayo Nabii Ibrahim, ilipoata nini? Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, tukauambia moto, ewe moto, kuwa baridi na salama kwa Ibrahim, usimuunguze. Tuangalie inshallah wiki ijayo Nabii Ibrahim na kitendo cha kuchoma motoni na mwisho wake, na alizitumia vipi siku 40 alizoishi katika moto ule. Maana moto haukuzima mpaka baada ya siku 40 ndio moto unazimika. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu. Rabbana taqabbal minna.